La tazalu taifatun min ummati dhahirina ala alhaq la yadhurruhum man khadhalahum. Mtume anasema hawatoacha kuwepo kundi la watu katika ummati wangu ambao watakuwa wameshikilia kudhihirisha haki pindi ikipotea, watang'ang'ania kuendelea kufundisha hayo mazuri, hawatowadhuru kitu wale ambao watajaribu kuwafedhehesha au kuacha kuwanusuru, kuacha kuwasaidia. Katika kipindi hiki tunachoishi, tunaishi tukiwa tumo ndani ya magonjwa mazito ya kijamii. Miongoni mwa magonjwa hayo mazito, tuzungumze gonjwa la rushwa na kupotea amana. Laana Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam arrashi walmurtashi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amewatangazia laana, amewalaani mwenye kutoa rushwa na amemlaani Mtume yule ambaye anasababisha rushwa itolewe ili yeye apokee rushwa. Arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa taala, watu wenye huruma, wenye kuweza kuwasaidia wenzao, wakawa na huruma, wakawajali wenzao. Hawa watu Allah tabaraka wa taala atawahurumia na anawahurumia, atawasaidia na anawasaidia. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, wahurumieni viumbe walioko ardhini, wasaidieni, atakuhurumieni, atakusaidieni yule Allah aliyoko mbinguni. Bali hata viumbe wengine walioko mbinguni wanakuombeeni rahma nao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja wetu awe na mazingatio. Umekwisha ipata kazi ulioikubali na ukakubali kipato chake cha halali ni hiki, iweje usababishe matatizo? Watu wanasababisha matatizo, wanasababisha matatizo katika jamii. Mtu uko katika sehemu ulioajiriwa, watu wanapata huduma kwako na wanazilipia, lakini mtu anasababisha matatizo mpaka paonekane pana kivuli kivuli kinasumbua, akwambie kuna hili kuna hili, njoo kesho, njoo kesho, fanya hivi fanya hivi, mpaka iwe hakuna namna, uone kwamba huyu anataka rushwa tu, hakuna vingine. Jua kwamba yule kama akitoa rushwa kwa ajili ya kupata haki yake, yeye si rushwa. Uliyesababisha rushwa ili atoe kwako ni rushwa, ni laana. Hii ni balaa. Kwa hiyo tupeane nasaha kwenye jambo likitokea namna hii. Ikiwa hutotoa nasaha, basi Allah huwaadhibu watu wasiotoa nasaha, kwani shari inaposhuka huwa inampata mwema na mbaya. Na hii rushwa ni zao linalopandwa sana na Wayahudi. Watara kathiran minhum yusari'una fil ithmi wal udwan wa aklihim as-suhta, utawaona na utawaona wengi wao hao Mayahudi hao wanakimbilia sana kwenye kufanya dhambi na kufanya uadui na kula kwao rushwa. Wanasababisha rushwa, wanafanya jamii, dunia ibebe tabia hizi za kwao. Labisa ma kanu ya'malun, ni mabaya sana yale waliokuwa wakiyafanya. Ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasul wa takhunu amanatikum, enyi mlioamini msimfanyie khiana Allah. Allah amekupeni amana, mmekubali kuzibeba, msifanye khiana na msimfanyie khiana mtume na msizifanyie khiana amana zenu mlizozibeba. Sio tena ufanye mizengwe uchukue cha ziada. Antum taalamuna, nanyi mnajua kwamba kufanya khiana ni jambo baya. Waalamu annama amwalukum wa auladukum fitna, na mjue ya kwamba mali zenu na watoto wenu ni mtihani kwenu. Allah anataka mfaulu kwenye mali zenu na watoto wenu, sio mtihani huu muufeli. Wa anna Allaha indahu ajrun adhim, jue kwa hakika Allah anayo malipo makubwa kwa wale watakaofaulu mtihani. Tunawajibika tuwalee watoto wetu malezi mazuri, tuwalee kwa namna ya kukinai kwa halali, wakinai kwa kipato chao cha halali, tuwalee kuwafundisha kuchunga amana, wakikubali kubeba amana waibebe vizuri, tuwalee kuwafundisha kumsaidia aliyedhulumiwa amuokoe na aliyedhulumu kumpa nasaha. Tuwalee kwa namna ambayo hawatowasaidia wenye kudhulumu. Tuwafundishe kuwa na subra kwenye kutafuta riziki ya halali. Tuwalee watoto wetu, tukumbushane kwamba kuna umuhimu wa kutafuta riziki ya halali. Innaka lan tadaa shay'an ittiqaa Allahi azza wa jal, kwa hakika wewe hutoliacha jambo kwa kuogopa kumuasi Allah, ukaiogopa adhabu ya Allah. Nini kinakuja ukiacha hilo? Illa ataka Allahu khairan minhu, ila Allah atakupa kilicho bora kushinda hicho ulichoacha.